Nani anaitwa Walter Chilambo Fred kutokea Roti. Okay, nimeelewa ujumbe wako. Asante, kila kitu kimekaa poa. Watu wanasema tunakosa uhondo bana, kama dakika chache hivi mitambo ili nani kidogo, lakini maswali yenu yanaendelea. Ase, naomba mtumishi, wakati unaondoka, ili tusibaki na kiporo.
Haya.
Maswali ni mengi, najua tutaendelea kuyajibu. Mtu mmoja anauliza nini maana ya ushuhuda na kuna ulazima wowote wa mtu kutoa ushuhuda? Hem, tu. Nadhani hili ni swali la mwisho leo, tutakuwa tumefunga mjadala. Maswali yangu viporo kama kawaida tutakuja kuyajibu next week.
Umesema nini maana ya ushuhuda?
Swali la mdau, na kwa nini?
What is the meaning about testimony?
Of course.
About testimony.
Testimony.
Yeah.
Na kuna ulazima?
Yeah, kuna ulazima.
Okay, tuanzie ushuhuda ni nini?
Maandiko yanasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Number one, ushuhuda si gari Mungu alikupa ama ulinunua.
Okay.
Gari haijashuka kutoka mbinguni. Gari ulitafuta pesa ama ulikopa pesa ukapata. Nyumba ulipata pesa na ukajenga.
Yaani ulitafuta pesa.
Mchumba ulitafuta na ukapata.
Naku.
Mume ulitafuta na ukapata. It is not testimony. It is not testimony.
Testimony. Sio ushuhuda, sio yaani ndoa sio nini, sio
So ushuhuda hiyo. Visa ya kwenda nje ya nchi, it is not testimony.
hapo kwenye ushuhuda njoo.
Ambia tu watu nimetembeaga. Nimeendaga mahali, nimetembea.
Nimetembea.
Sasa ushuhuda ni kile ambacho dunia hakiwezi kukutendea. Shika hiyo.
Serious? Arudi bana. Kwani siwezi kutenda?
Narudia tena. Wadau wanisikilize hii. Ushuhuda si nyumba, ushuhuda si gari, ushuhuda sio visa ya kwenda nyumbani.
Lakini hata jitihada
No. Hizo ni jitihada.
Asi ndio, yani naweza kufanya jitihada ushuhuda ukatokea.
No. Huwezi kujiongezea kitu ambacho Mungu hajakutendea.
Dokta. Dokta.
Yes, very true.
Serious?
Very true. Nenda kamuuliza Mariamu mama wa Yesu. Hiyo ndio testimony. Hajawahi lalana na mwanaume, lakini kapata mimba.
Lakini kapata mimba na kazaa mtoto. Sasa Mungu ni fundi hapa.
Okay? Nenda kamuulize tasa Elizabeti mke wa Zakaria, ambao ndio mama yake Yohana Mbatizaji. Amekaa for long times ana mtoto na amekuwa mzee.
Miaka iruhusu tena hata kuzaa mtoto wala kubeba mimba.
Miaka hairuhusu, lakini Mungu akamwambia Zakaria utapata mtoto na ataitwa Yohana. Zakaria akabishana na malaika.
Vipi bana, mtu mzee huyo?
Malaika akamwambia sasa, ili ujue utakuwa bubu mpaka siku atapatikana mtoto na mpaka siku atazaliwa ndio utaongea.
Na kweli akawa bubu.
Hiyo ndio ushuhuda. Akawa bubu.
Bas.
Siku anazaliwa Yohana Mbatizaji, soma maandiko. Siku anazaliwa Yohana Mbatizaji ndio Zakaria anazungumza. We. Hiyo ndio testimony. Aya, siku anapatikana Yesu Mnazareti kutoka kwa tumbo ya mwanamke, hajawahi lalana, hajawahi guswa na mwanaume, lakini mtoto akapatikana.
Okay. Amezaliwa.
Hiyo ndio testimony.